Laiti kama ningepewa mamlaka mimi mwenyewe, ningeshamwangamiza zamani. Kuna mabaya mengi sana aliyonifanyia. Yeye ndio sababu ya mama yangu kufariki.
Nitakusaidia, ila lazima kuna kitu kifanye.
Kitu gani?
Yaani tena ungetoa unafiki kabisa huo. Yaani huo ni unafiki nyoko. Unataka kuniambia kwamba mtoto kakuumiza sana? Wewe hujaumia kwa lolote, kwa sababu ambaye nilipata maumivu makali ni mimi. Mtu najipinda usiku na mchana, naagizia miogo mibichi, karanga mbichi, nazi mbichi, si manini yale nachanganya mpaka na hoho ili tu niweke kitu chenye rutuba. Katoka mtoto na afya yake yule mnene mnene, nilikuwa nategemea kesho na kesho kutwa anze kukimbizana vijana kwangu, alafu eti unaniambia mtoto amepotea nyoko. Namtaka mtoto wangu tena kwenye hili kanisamee kabisa. Kama unataka kujua Wakurya tupoje tukichukia ni leo mama. Nataka mwanangu. Unajifanya kulia, sitokusamee kwa lolote. Tena nataka nikuhakikishie kitu kimoja.
Mariamu, nadhani kila siku umezoea kuniona nikikutukana, nikikufokea, ila leo nimekuja na jipya kabisa. Kuna mchongo uko mezani. Sasa maamuzi ni yako. Hayo mawili. Jambo lenyewe, kuna mgeni atakuja humu ndani, na huyo mgeni nahitaji umtilie sumu. Na ukifanikisha kwenye hilo swala, humu ndani utaishi kama malikia. Hakuna mtu yoyote yule anaweza akanyanyua kinywa chake na kukufokea. Hata hivyo, kazi yenyewe ni kazi nyepesi sana. Huenda inaweza ikakubadilishia hata maisha yako wewe pamoja na familia yako. Kwa hiyo maamuzi ni yako, uishi kifalme au uendelee kupitia shida za humu ndani.
Kama mtoto hapatikani leo saa 10, basi utaenda kumnya mwingine, na sifanyi chochote na wewe ili usingizie nina mimba nyingine, sitaki mpaka mtoto wangu apatikane. Ya unataka kuniambia kwamba katika watoto wote hapa mtaani mtoto wetu tu ndo anaweza kupotea? Au mtoto wetu unataka kuniambia kwamba ndo anaenda anakula vyakula vya majirani mpaka wamfungie ndani? Sasa nisikilize wewe mwanamke, nakupa masaa 5 kuanzia saa hivi mpaka saa 10 mtoto wangu arudi hapa nyumbani. Asiporudi hapa nyumbani, amang'ana gasari kiroko menobo kema oko tema mura. Yaani leo lazima tuzungumze lugha moja. Nadhani umenielewa. Sitaki nitumie Kiswahili kingi sana kwenye kukuelewesha wewe mpuzi, mjinga usiokuwa na akili. Shenzi.
Naona umejiachia sana na umejisahau kabisa kwamba hizi mali zinatakiwa ziendelezwe, na ndani ya miezi mitatu, uliambiwa ulete watoto 30, lakini mpaka sasa umejisahau kabisa. Kumbuka kwamba mimi na viongozi wangu wakubwa wananilaumu. Bila mimi hili dili usingefanikiwa mdogo wangu, usingetoka kwenye maisha ya ufukara. Kadika wale viongozi hawanaga masiara, na mpaka sasa wanajua kabisa ushajua siri yao. Usipoangalia watakumaliza wewe na familia yako kama usipofanikisha hilo jambo.
Sister, naelewa Na usidhani kwamba labda ukimya wangu huu inamaanisha kwamba labda mimi nimedharau au nimejisahau. Hapana, nalipambania sana hili.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje kwa mfano? Hivi mimi mnanionaje? Ina maana mimi nachukulia sana boya eh? Kama mapenzi mimi ni ya kwangu. Kama kulilia mapenzi nalilia mimi, sio nyinyi. Eh? Kitu gani ambacho mnakifanya lakini? Hivi hicho nachokizungumza unakielewa? Hivi ukoje? Ni mpumbavu kiasi gani? Eh? Mbona hujitambui? Mimi na mjomba wako mbona hatuko hivyo? Eh? Umekabidhiwa kuishi na yule mjomba ili mradi tu utimize majukumu. Umwangalie kwa sababu yule ni mtoto mdogo. Yeye asaidie binadamu na wewe endelee kumsaidia yule mtoto. Tena umwangalie kwa umakini. Lakini wewe unaendelea kufanya upumbavu na kulilia mapenzi. Unajitambua vizuri? Kwenye akili yako kuna akili? Mimi sikatai, kweli mimi ni mpumbavu.
Nimewapa tenda vijana karibia wanne mtaani wanitafutie watoto, lakini mistake nyingi sana ambazo zinatokea. Hauwezi amini, mwisho jana kuna dogo alimleta mtoto akiwa tayari ameshafariki, alimfunga funga sijui kwenye mifuko kwa sababu anasema alikuwa anapiga sana kelele. Kwa mwisho wa siku mimi nikajikuta ile sina jinsi. Lakini mimi nakuomba kama unaniamini na wao wananiamini, basi uendelee tu kunipa siku, uendelee kunipa muda, nitalifanikisha hili.
Nakupa wiki hii moja ulete watoto 10. Mdogo wangu, ninakwambia tena, sitaki nikupoteze katika anga ya macho yangu au katika nuru ya macho yangu. Nakupenda, tunaelewana mdogo wangu? Fanya kazi ambayo nakwambia, ufanikishe hili jambo haraka sana. Sitaki nikupoteze.
Mimi ni mjinga, lakini hivi unajua maana ya mapenzi bro? Sikiliza nikwambie kitu kimoja Keno. Tena naomba unisikilize vizuri tu. Ukishindwa kuwa mtu mwenye akili timamu na kujitambua we ni nani, basi nitakuja kumchukua yule mtoto na nitaishi naye mimi. Alafu tutakuacha wewe na mapenzi yako, wewe na dunia yako, wewe na vile unavyotaka wewe. Kwa sababu mara ya mwisho yule mtoto alikwambia, lakini ulimuona mpumbavu, ulimuona mjinga, ulimuona hana akili na kumfokea juu. Sasa mimi nimekufuata wewe kuja kukwambia kitu kimoja. Hata kama niwe bwege, niwe mpumbavu, niwe mjinga, niwe fala, ni mimi, sio nyinyi. Ninachohitaji kitu kimoja, naomba mkae mbali na maisha yangu.
Bibi, unajua mwanzo mimi nilikuwa sikuamini kabisa ukiniambia kwamba mtoto wangu hayupo hapa au mtoto wangu hujamchukua. Sasa hivi ndo nimeanza kukuamini kama vile kuna jambo fulani lilitokea binti yangu akachukuliwa nyoka. Lakini bibi, mimi kilichonileta hapa ni kukwambia tunaomba unisaidie kwa namna moja ama nyingine. Yaani mimi bibi sikuwa naamini kama huyu mtoto wangu hayupo kwako, maana wewe ndio ulikuja pale unanifuata unaniambia unamhitaji umrithishe sijui mikoba sijui vikoba. Mimi nikakukataria bado mdogo, hasa amepotea mazingira ya kutatanisha. Narudi kwa mke wangu anasema mtoto ajui alipo, analia tu. Nikasema huyu ni mjinga, ngoja nije tena kwa bibi tuone. Lakini kuhusu wale wanachama wenzio wa kule, na wao niliwafuata nikiamini kwamba na wao wameshiriki kwenye hilo. Nimeenda mpaka kule nyoko, nimemtimulia vumbi yule mama mwingine yule mnene mnene yule, eti akaanza kuniita eti mimi niwe mshangazi wake. Hivi mimi niwe mshangazi wa yule mama kweli? Lakini tuachane na hayo bibi, kama hayana kitu. Naomba unisaidie tumpate binti yangu.
Kwani mimi si nilikwambia zamani kwamba mimi yule mtoto sijamchukua?
Lakini umeshindwa kuniamini. Nisikilize mwanangu. Tena nataka unisikilize kwa makini.
Wifi yangu, nimekuja tu mara moja kuwasalimia. Sasa hapa tukijaliwa Jumamosi nitakuja tukae siku 3, tucheke, tupike, tufurahi.
Lakini wifi,
Lakini mimi wifi yangu, mimi najua kama ulikuwa umenimisi sana, lakini usihofu, sawa eh? Usijali wifi yangu, najua umenimisi sana. Tena sana tu, ila Jumamosi nitakuja Mungu akipenda, sawa eh? Niko hadi wifi yangu. Nakupenda wifi yangu, wala usio sawa eh? Tutakuja tukapige story, tuje tushibe, sawa eh?
Sawa.
Ah, mimi naondoka. Kuwa na amani kipenzi changu.
Sawa.
Haya, sawa.
Aya, nikutoa hadi hapo.
Ah, usijali, twende.
Binadamu jinsi unapokaa mtaani hawakupendelei mema. Kila mmoja anakutizama kwenye chembe yako ya macho. Kwa hiyo sasa nisikilize. Mimi nitafanya kila bidii ili tumpate yule mtoto. Ikiwa akachukuliwa kwa heri, ikiwa akachukuliwa kwa shari, hili jambo niachie mimi. Mimi hakuna jambo linalonishinda mjukuu wangu. Nadhani umenielewa. Hebu nitizame uzuri. Kweli kifua hichi nashindwa na jambo? Sishindwi na jambo hata siku moja. Nitawafanyia kitu wasinisahau maishani mwao.
Bibi, unachokisema ni kama kina kitu nyoko. Pambana tukipate hicho kitukuu chako. Si unajua ni goli langu, goli la ushindi lile. Nilipiga goli likaingia, mtoto akapatikana. Kwa hiyo ni damu yangu inaniuma mimi kama mzazi mama. Kwa hiyo mimi nakuomba tu pambane bibi yangu, tumpate yule mtoto ili tuweze kuendelea na maisha mengine. Na kama una nguvu mpaka za kutambua mtu ambaye kafanya tukio ni mzuri au mbaya, basi kuna sababu kubwa ya kumpambania yule mtoto apatikane bibi. Mimi acha niende, pengine naweza nikapiga chochote kitu tena tukapata bao la pili la ushindi kwa yule mwanamke, japo hatupo sawa kwa siku hizi. Lakini sawa.
We nenda mjukuu wangu, hapa haribiki kitu.
Mume wangu, kuna mazungumzo niliyasikia mkiwa mnazungumza na wifi kuhusu swala la mtoto. Ni mtoto yupi mliokuwa mkimzungumzia?
Joyce, ina maana unataka kuniambia kwamba kila ambacho nimeongea na dada yangu hapo umekisikia, sio? Hivi una shida gani Joyce? Kwa nini unafikia hatua kwamba unataka kuvuka tena mipaka? Nilishakukataza uache kunifuatilia. Ina maana kwamba inafikia hatua tena sasa hivi hata mimi nikisema nakwenda chooni kujisaidia, na kwenda chooni kujamba, utakuja kusikiza ushuzi wangu unanuka harufu gani, si ndio? Una shida gani kwani wewe?
Bibi. Bibi.
Nimekusikia mjukuu wangu. Kilichokuleta hapa mjukuu wangu mimi nimeshakijua.
Ndiyo bibi, mtoto wangu amepotea kutoka mazingira ambayo siyafahamu. Na tangia amepotea mume wangu hanielewi kabisa. Yaani anaona mimi mama mzembe, nisiweze kulea mtoto. Ukiachana na mume wangu, hata majirani wenyewe wanaona mimi ni mama ambaye yani kulea mtoto siwezi.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Huenda nilielewa vibaya. Nilijua labda hata umenisaliti na mtoto nje. Na ndio maana nikakuita ili tuje tuzungumze. Ila samahani kwa yote. Pia na taarifa njema.
Taarifa gani?
Una taarifa gani ya kuweza kunituliza mimi presha yangu?
Kwa sasa jiandae kwenda kuitwa baba, kwa sababu nina mtoto wako tumboni.
Unasema?
Ehe.
Kwa hiyo sorry, naomba nipokee simu.
Bibi, nipo tayari kwa lolote lile. Nipo tayari kwa vita.